Ahlan wa sahlan wa marhaba. Mpenzi wa Kiswahili, karibu wakati mwingine tena. Tuipitie sehemu ya sarufi na chini ya sarufi tutaangalia na aina ya maneno ambayo tunayaita viulizi. Chini ya viulizi ni aina ya maneno viulizi vipo chini ya aina ya maneno ambayo tunaita vivumishi. Kumbuke kwamba awali ya yote vivumishi ni maneno ambayo yanaeleza zaidi kuhusu nomino. Kwa hiyo tutajiuliza swali, viulizi ni nini? Kabla hatujaendelea, kwamba matini haya yametayarishwa na mwalimu wako wa lugha ya Kiswahili, Mwalimu Mkuzi Kelvin. Kwa hivyo tukiwa tumekaa pale katika sehemu hiyo, tutajiuliza swali, viulizi ni nini? Viulizi ni nini? Kikiwa kimoja ni kiulizi, vingi ni viulizi. Moja kwa moja, najua umejibu hilo swali. Viulizi ni nini? Viulizi ni maneno yanayotumiwa kutaka kujua kuhusu jambo, mtu au kitu fulani. Viulizi ni maneno yanayotumiwa kutaka kujua kuhusu jambo, mtu au kitu fulani. Viulizi hutumikaje? Viulizi hutumika kuulizia maswali. Mifano ya viulizi ni vipi? P, kuna viulizi pi, kiulizi pi na kiulizi ngapi. Awali ya yote ama viulizi pi na ngapi huchukua viambishi ngeli, kwamba hubadilika kulingana na ngeli ya nomino. Mfano mwingine wa viulizi ni je, nani, nini, gani, lini, mbona, kwa nini. Hivi ambavyo nimetaja hapa ni vile ambavyo havichukui viambishi ngeli, havibadiliki katika umoja na wingi na havibadiliki wakati unapotumia na nomino tofauti. Kwa mfano naweza uliza, huyu ni nani? Wingi. Hawa ni akina nani? Una kitabu gani? Wingi. Mna vitabu gani? Kwa hivyo hivi ni viulizi ambavyo havibadiliki, vinabaki kuwa vile vile katika umoja na wingi na havichukui viambishi ngeli. Jinsi nilipokuwa nimesema hapo awali, viulizi ni wingi, umoja neno hilo ni kiulizi. Kabisa kukupa ujumbe kabisa, nomino kiulizi ni nomino inayopatikana katika ngeli ya kivi. Hebu tuangalie kiulizi cha kwanza ambacho ni je, na kiulizi hiki hakichukui kiambishi ngeli. Kiulizi je hutumika kuulizia swali la hali. Hutumika kuulizia swali la hali. Vipi? Hebu tuone mifano katika sentensi. Je, mtakuja kwetu? Je, mtakuja kwetu? Ukiwa makini, je kama kiulizi kipo mwanzoni mwa sentensi. Na ukiangalia pale baada ya hicho kiulizi je kimefuatwa na koma. Kwa hivyo uwe makini sana pale wewe kama mwanafunzi au mpenzi wa Kiswahili wakati unapoandika je katika sentensi yoyote ile, usije ukaifuatisha na alama ya kiulizi. Tutaona mahali ambapo je hufuatwa na kiulizi. Hebu tuendelee. Sentensi ya pili. Je, mngependa kushiriki mchezo wa soka? Je, mngependa kushiriki mchezo wa soka? Sentensi ya tatu. Aliuliza, je, dawa ya korona itagunduliwa lini? Aliuliza, je, dawa ya korona itagunduliwa lini? Aha. Nne, mnaendeleaje? Babu alimuuliza. Kwa hivyo ukiangalia ukiwa pale makini umeona kwamba je katika mfano wa sentensi ya nne imefuatwa na alama ya kiulizi. Imefuatwa na alama ya kiulizi. Basi hapo ndipo Alama ya kiulizi hufuata kiulizi je. Kisha kuna kiulizi nani kama kiulizi ambacho hakichukui kiambishi ngeli, samahani. Kama kiulizi ambacho hakichukui kiambishi ngeli. Nani? Nani kama kiulizi hutumika katika ngeli ya awa pekee. Kwa hivyo usije ukatumia katika ngeli nyingine zozote. Nani kama kiulizi hutumika katika ngeli ya awa. Huulizia mtendaji, jina la mtu au cheo, mtu aliyetenda jambo. Ukitaka kujua jina la mtu basi utautumia kiulizi hiki. Ukitaka kujua cheo chake, cheo chake kwa minajili kwamba labda anafanya kazi gani, au katika afisi au katika mazingira yoyote yale ya cheo cha mtu fulani katika familia. Yeye ni nani? Yeye ni nani katika kampuni hii? Yeye ni nani katika shule hii? Yeye ni nani? Kwa hivyo unataka ujue cheo cha mtu fulani. Kwa mfano ukiuliza yeye ni nani katika shule hii, utaambiwa kwamba yeye ni mwalimu mkuu. Yeye ni nani katika kampuni hii? Utaelezwa kwamba yeye ni meneja na kadhalika. Kwa hivyo hivyo ni kutaka kujua cheo cha mtu. Kwa hivyo mifano katika sentensi, ni nani amepika pilau hii? Mtendaji wa jambo. Nataka ujue mtendaji wa jambo hili. Jumba bovu litabomolewa na nani? Mtendaji bado. Unamtafuta nani? Labda unataka ujue cheo. Umeingia katika kampuni fulani, shule fulani, unataka ujue cheo cha mtu. Unataka ujue ni yupi au wa cheo kipi ambaye anatafutwa. Safi. Akina nani waliwaburudisha? Watendaji wa jambo fulani. Kitabu hiki ni cha nani? Anayekimiliki kitabu hiki ni nani? Kwa hivyo kitabu hiki ni cha nani? Rais wa taifa la Kenya anaitwa nani? Rais wa taifa la Kenya anaitwa nani? Kwa hivyo nataka ujue jina la mtu kulingana na cheo chake. Kisha kiulizi kinachofuata, kiulizi pia ambacho huchukua kiambishi ngeli, ambacho huchukua kiambishi ngeli. Kiulizi pi, maelezo yake ni yapi? Kiulizi hiki huwa kinabadilika kulingana na ngeli ya nomino. Kiulizi hiki huwa kinabadilika kulingana na ngeli ya nomino. Maana ikiwa ni kwamba ngeli ya nomino ndiyo hutoa kile tunaita viambishi ngeli. Huchukua viambishi ngeli katika ngeli zote. Kwa mfano, chukua viambishi katika ngeli zote. Kwa mfano, mtoto yupi? Kwa hiyo tumeongeza pale kiambishi ngeli yu katika ngeli ya awa. Nguo zipi? Kucheza kupi? Na kadhalika. Kwa hivyo huchukua kile tunaita kiambishi ngeli. Kiulizi pi? Hebu tu angalie hapa jedwali. Jedwali hili linakueleza zaidi, linakuonyesha vyema jinsi viulizi hivi hubadilika kulingana na ngeli. Kiulizi pi jinsi hubadilika kulingana na ngeli. Ngeli ya awa. Pana ngeli ya awa pale, tukianzia pale juu. Mbuzi. Mbuzi yupi? Wingi ni mbuzi wapi? Ui, mkeka upi? Wingi mikeka ipi? Ngeli ya lia, jiwe lipi? Wingi mawe yapi au mawe yepi? Ngeli ya uzi, ukuni upi? Wingi kuni zipi? Ngeli ya kiwi, choo kipi? Wingi vyoo vipi? Ngeli ya izi, ndizi ipi? Wingi ndizi zipi? Aha. Uovu upi? Wingi maovu yapi? Manukato, ngeli ya yaya, manukato yapi? Wingi utasalia kuwa manukato yapi? Ngeli ya uu, urafiki upi? Wingi urafiki upi? Ngeli ya ii, mvua ipi?
Wingi ukisaliwa kuwa mvua ipi. Ngeli ya ku, ngeli ya vitenzi jina. Aha, kuandika kupi kutasalia kuwa vile vile. Pakumu nayo sehemu ya pa, mahali papi, mahali kupi, sehemu ya ku na mu, mahali mpi. Kuwa makini jinsi unavyoandika mpi, usije ukafanya makosa ya hijai, makosa ya maendelezo. Kisha kuna kiulizi ngapi? Kisha kuna kiulizi ngapi? Nacho kina maelezo yake. Aha. Kiulizi ngapi hutumika katika wingi tu. Kwa hivyo usije ukatumia kiulizi ngapi kwenye wingi. La, kiulizi ngapi hutumika katika wingi tu. Kiulizi ngapi hutumika katika wingi tu. Hutumika kutaka kujua idadi. Kutaka kujua idadi ya watu, idadi ya vitu, idadi ya pesa mfukoni, idadi ya maji nyumbani, idadi ya wanafunzi darasani, basi utatumia kiulizi ngapi. Pia bila kusahau huchukua viambishi vya ngeli mbalimbali. Kwa hivyo hubadilika kulingana na nomino iliyotumiwa na ukizingatia ngeli ya hiyo nomino. Kwa mfano, masonara wangapi wamefika? Unataka ujue idadi ya masonara ambao wamo ndani ya labda wamefika kazini, masonara wangapi wamefika kwenye mkutano. Kwa hivyo idadi, jibu litakuwa labda masonara 4 wamefika. Nguo ngapi zilishonwa? Idadi za nguo zilishonwa. Kwa hivyo labda utasema kwamba nguo 4 zilishonwa leo. Mifereji mingapi imenunuliwa? Nataka ujue mifereji mitatu, mifereji minne imenunuliwa na kadhalika. Kwa hivyo unapokuja katika jedwali pale, tunaangalia jinsi nomino kiulizi ngapi hubadilika kulingana na ngeli. Inakuwa katika hali ya wingi tu, hali ya wingi tu. Mbuzi wangapi? Ngeli ya awa. Mikeka mingapi? Mawe mangapi? Ngeli ya lia. Ngeli ya ui, mikeka mingapi? Ngeli ya lia, mawe mangapi? Ngeli ya uya, maovu mangapi? Ngeli ya yaya, manukato mangapi? Ngeli ya kivi, vijiko vingapi? Ngeli ya uzi, kuni ngapi? Ngeli ya izi, ndizi ngapi? Ngeli ya uu, Angalia pale jamaa, huwezi ukahesabu nomino katika ngeli ya uu na ngeli ya ii kwa kuwa hizi ni nomino za wingi tu. Huu kuandika kungapi? Pakumu mahali, sehemu ya pa mahali pangapi? Ku mahali kungapi? Mu mahali mngapi? Kwa hivyo hiyo ndiyo sehemu ya ngeli, samahani, hiyo ndiyo sehemu ya kiulizi ngapi na jinsi kinavyobadilika kwa kuwa kinachukua viambishi ngeli. Tanbi, ikumbukwe vyema kuwa vipi? Lazima tujikumbushe. Ikumbukwe vyema vipi? Katika ngeli ya uu na ii, nomino zake huwa za dhahania na wingi mtawalia, kumaanisha kuwa hazihesabiki. Kwa hivyo hazina viulizi ya idadi, jinsi tumeangalia katika hapo. Ukirudi pale nyuma katika lile jedwali utapata kuelewa. Asanteni wapenzi wa lugha ya Kiswahili, mwanafunzi, mwalimu, kwa wakati huu ambapo tumewasilisha kipindi, tumewasilisha sehemu ya sarufi na chini ya sarufi tumeangalia aina ya maneno ambayo ni vivumishi viulizi. Nawaacha na maneno kwamba katika maisha ukiwa hutaki kufanya kazi pia uache kula ama kula mawe. Asanteni, muwe na wakati mwema. Subscribe, share na uache pale comment, itakuwa ni vyema.